Fahamu kuhusu programu yetu ya Wadada Center inayohusu wafanyakazi wa majumbani. Inatoa elimu kwa wafanyakazi wa majumbani, inawafundisha namna ya kufanya kazi zao vizuri, inatoa fursa ya ajira kwa wasichana wanaohitaji kazi za nyumbani, vile vile inaunganisha wasichana pamoja na waajiri wanaohitaji wafanyakazi wa majumbani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0783 13 77 77. Wote mnakaribishwa.
WanawakeLive.
Mtazamaji, hii ni Wanawake Live. Tuko hapa na tumekuja kumwona mama ambaye kwa kweli tumesikia amepata tatizo kubwa sana. Inasemekana dada wa kazi amemuulia mtoto. Kama umepita kwenye mitandao ya kijamii umeona, na sisi tumeona tukashtuka sana. Sisi kama wadau ambao tunafanya kazi kwa karibu kabisa na kundi la wafanyakazi wa majumbani na tunapinga vitendo vyote vya ukatili. Tuko hapa tumekuja kumfariji, lakini zaidi sana kuona ni kwa namna gani matukio haya ya kikatili hasa ambayo yanafanywa na wafanyakazi wa majumbani tunayakomesha kwa namna gani. Dada Hidaya, pole sana kwa yaliyokukuta.
Asante sana, nashukuru.
Tueleze kwa ufupi ilikuwaje?
Mimi Jumatano nilikuwa naenda kazini, natoka saa 6:30 kwenda kazini, naingia saa 8. Ila asubuhi nilimwambia twende sokoni, tukaenda sokoni, tukanunua vitu vya kupika nyumbani, nikapika, nikamaliza, nikamwambia naondoka, baadaye kaa vizuri na mtoto. Basi. Ila nilivyoondoka pale nilimwacha mtoto amelala. Nilimuogesha, alikula kwanza, nikamuogesha afu akalala. Kwa hiyo nilivyotoka pale nimeenda kazini, imefika kwenye saa 2 hivi, nikampigia simu usiku. Vipi? Poa. Nikamsikia mwanangu analia. Mbona mtoto analia? Akanambia ana usingizi, kwa hiyo nambembeleza alale. Na kweli akiwa anataka kulala huwa anaanza kulialia kwanza. Nikamwambia basi huu ni muda wa mbu, kama unambeba hakikisha unamfunika chini ili asing'atwe na mbu. Sawa. Basi baada hapo sijaongea naye tena. Nimetoka kazini saa 4, nimefika pale nyumbani saa 5 na dakika na. Sasa nimeingia pale nyumbani nikakuta vyumba vyote vimezimwa taa. Yaani sebuleni taa imezimwa na chumbani taa imezimwa. Nikasema huyu mdada anavyopenda TV, leo amezima taa sasa hivi saa 5, sio kweli, labda kazima alafu kaenda kulala na mtoto labda amechoka. Basi nilipofungua pale sebuleni nikakuta maziwa kwenye sufuria yameshaingia mende. Nikasema sasa ya maziwa mbona leo hayajafunikwa na sio kawaida kuachwa mule mule kwenye sufuria. Nikaingia ndani. Kuingia ndani nikawasha taa, basi nikamkuta mwanangu ndo amelala, anatoka na damu nyingi sana kitandani na mapovu. Nilipoona tu vile sikumsogelea, nikaanza kupiga kelele, watu wakaja pale nini, wakaingia wakaona. Basi kabidi tusubiri polisi mpaka walivyokuja wakamchukua, tukaenda naye polisi kwanza.
Pole sana.
Asante.
Damu zilikuwa zinamtoka maeneo gani?
Puani. Puani damu yani zilijaa pale kitandani, yani natamani hata nisingekuwa wa kwanza. Yani kama angetokea mwingine akaona afu akaniambia kuna hiki usiingie. Kwa sababu yani ile picha ni yani kama jana kuamkia leo sijalala, nikifumba hivi nahisi kama namuona mwanangu. Jinsi yani nilivyomuona vile alivyo.
Na madaktari walisema amefanywa nini?
Sasa madaktari walisema alibanwa shingo kwa sababu shingo imevunjika. Kwa hiyo alibanwa mpaka si akamvunja shingo, alafu akambana pua na mdomo. Ndo alimuua hivyo.
Hiyo ni taarifa ya daktari eh?
Ni taarifa ya daktari.
Aisee, pole. Dada huyu ulimtoa wapi?
Huyo msichana nililetewa na mamangu mkubwa yuko Morogoro. Nilikuwa natafuta msichana wa kazi, nikatuma hela Dodoma. Nilituma 30,000. Baada ya kutuma hela nikaona kila nikipiga simu hawapokei, mara wamezima. Nikaona tayari nimeshadhulumiwa. Nikamshirikisha mamangu mzazi. Nikamwambia sasa mama, tunafanyaje na mimi natakiwa niende kazini? Basi mama akasema ngoja niongee na mamako mkubwa yuko Morogoro. Ndo akampigia. Alipompigia akamwambia mdogo wangu subiri nitakupa jibu. Basi baada kama ya siku 2 hivi akamwambia kuna msichana yupo mzuri tu, mimi na uhakika naye. Kwa hiyo aje huko. Mama akaniambia, nikamwambia basi sawa, ngoja nitume nauli. Kwa hiyo nikatuma nauli kama leo, kesho msichana akaja. Basi mimi kwa hiyo nimemjua kupitia mama mkubwa.
Sasa hivi umewasiliana na mama mkubwa, labda ukamuuliza zaidi yule binti yeye alimjuaje?
Sasa mama mkubwa sijaongea naye toka hilo tukio litokee, ila alikuwa anaongea na ndugu yake ambaye ni mama. Sasa naona maelezo kama Yaani anatoa sasa sijajua kama ni uoga au ni vipi, lakini sielewi. Kwa hiyo hapa nilichofanya nimwambia mama inabidi uende kwanza huko. Kwa hiyo leo hapa mama ametoka, ameenda kwake anajiandaa, anaenda huko Morogoro.
Aende huko kwa mama mkubwa sasa aseme kwamba alimtoa wapi huyo dada.
Kwa mama mkubwa ehe. Na ikiwa tena nimemwambia asiende yeye kama yeye, achukue polisi ndo aende naye pale, wamchukue wakamuulize polisi. Kwa sababu kama alisema mara kwanza huyo mdada ni mzuri, sasa kwa nini kaja kuniulia mtoto? Na yeye alihakikisha kwamba ni mzuri.
Hapo lakini sasa wewe utajuaje? Kwa mfano wewe dada, huyo dada alivyoletwa, hata wewe mwenyewe umekaa naye muda gani?
Miezi miwili tu.
Ndani ya miezi miwili kabla ya siku ya tukio la kuua mtoto wako, wewe kwa kumwangalia usoni ulikuwa unaona kwamba ipo siku atamuua mtoto?
Hapana, yani toka nikae naye kwanza nikiwepo mimi pale nyumbani. Yani mimi naweza mwanangu labda akawa anafanya kitu hivi, labda anachezea uchafu, nikamwambia toka, yani kwa kumkaripia. Yeye akaja akambeba mtoto haraka, akasema usimfokee mtoto hivyo yani. Kwa hiyo hata majirani zangu nawauliza, jamani anaishi vipi na mwanangu? Wanasema yani huyu mdada umepata ni mzuri, anaishi naye vizuri. Sasa sijajua baada ya pale labda akiingia naye ndani kuna kitu gani kinaendelea. Lakini kwa mimi nilivyokuwa naona sijai kuona kasoro yoyote.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu ulivyosema kwamba umesema mama mkubwa aende akahojiwe polisi, yeye pia inawezekana alimuona tu ni mdada mzuri kama ambavyo wewe alivyokuja hukujua, kwa sababu ungejua angekuulia mtoto ungekaa naye nyumbani kwako? Usingekaa naye. Kwa hiyo inawezekana mama mkubwa pia si mtu wa kumlaumu sana, kwa sababu alikusaidia kupata dada, na kikubwa kinachotakiwa na ambacho sisi tunasema ni kwamba yule aliyetenda tukio ndio anayetakiwa apatikane ili adhabu anayostahili iweze kumpata yule ambaye ametenda tukio. Lakini sisi binadamu kwa kutazamana hivi usoni, huwezi ukamjua huyu mtu baada ya dakika chache au siku kadhaa atafanya tukio gani. Na ndio maana nchi yetu imeweka sheria, kama ni wezi wanahukumiwa, kama ni wauaji wanahukumiwa. Sasa hivi nafikiri kitu kinachotakiwa, tunampataje huyo msichana? Je, una picha zake ndani ya miezi miwili uliokaa, mmewahi hata kupiga picha au hakuna namna yoyote? Una namba za simu za ndugu zake?
Kiukweli picha nilikuwa nampiga, lakini yani nilikuwa namchukua video akikaa na mwanangu, labda nikiweka mziki wanacheza na wachukua video, labda akiwa anakula mwanangu wanamfuata. Yani napenda tu kuchukuaga video za mtoto na yeye mwenyewe akikaa sengine anachukuaga video. Lakini sasa jana cha ajabu hapa watu wakawa wananiuliza labda una picha yake. Sasa nikatoa simu nikasema nina video nyingi tu za kwake, lakini kuangalia hakuna video hata moja. Kwa maana hiyo alifuta hizo video kwa kuona kwamba nataka nifanye tukio fulani. Kwa hiyo nikiacha hizi video nitaonekana. Alizifuta.
Yaani alifutaje kwenye simu yako na wewe simu ni ya kwako? Simu si ni ya kwako?
Simu yangu kiukweli labda niseme ni uzembe, kwa sababu nilikuwa naishi naye kama mdogo wangu au ndugu yangu. Pengine hata niomba, naomba nimchukue video mtoto. Akachukua na password anaijua, anamchukua video na wanachukua na wao wenyewe hivyo yani. Kwa hiyo sikuona shida ya kumficha password.
Kwa hiyo aliingia akafuta picha zake, video zake zote kafuta.
Zote hakuna hata moja. Hata moja hakuna.
Hiyo ina tafsiri gani?
Na nimegundua jana.
Kwamba picha zake na video zake hamna, baada ya kwamba ameshakuulia mtoto.
Hazipo, yes. Yeah.
Hiyo inaonyesha kwamba alidhamiria.
Ndio alizamilia kwa sababu kwanza ameshadanganya. Yeye pale nyumbani anaitwa Lilian na watu wote wanamjua kwa jina la Lilian. Lakini juzi nilikuwa nakuja hapa nyumbani kusalimia. Jumanne mimi ndo napumzika. Nikamwambia hebu twende nyumbani nikasalimie, sijaenda muda, na wewe inabidi twende wote, naweza siku nikakuagiza uje nyumbani haupajui. Akasema sawa. Sasa wakati tunaondoka nikamwambia hili begi la mtoto ni chafu, siwezi nikaweka nguo zake. Hebu ulete la kwako, maana ana begi la mgongoni. Lete tuweke humo. Akasema naona na mimi la kwangu kama chafu. Nikamwambia lete nilione. Kwa hiyo kabla ya kuleta akaanza kutoa vitu chumbani. Akaleta begi. Kuliona nikamwambia kweli hili ni chafu. Ngoja niinuke nikalichukua lile lile la mwanangu, bora lile kuliko hili. Kwa hiyo nilivyoenda chumbani nikaona kitambulisho cha uraia cha kwake. Sura ni ya kwake ila jina sio Lilian, anaitwa Jessica. Sasa sikuwa na nani kuangalia Jessica nani, ila jina ni Jessica. Sasa nilivyoangalia vile nikaangalia na mwaka alozaliwa, kazaliwa mwaka 96. Na yeye ameniambia ana miaka 19. Nikamuita Lili, wewe umesema unaitwa Lilian, mbona hapa naona Jessica? Akanambia hilo pia jina langu, lakini mimi silipendi, hata ukija nyumbani mimi Na yani watu wananijua kwa jina la Lili. Nikamwambia lakini ulitakiwa uniambie, ulitakiwa usinifiche. Umeniambia una miaka mingapi? 19. Nikamwambia mbona umezaliwa 96? Nikipiga hesabu 96 mpaka sasa hivi ni miaka kama 25. Kwa nini umenificha na umri? Mimi sipendagi kuongea umri wangu, ndio maana nimekuficha, lakini sio issue, yani umri si kitu cha kawaida. Nikasema sawa. Kwa hiyo ndo nikaanza kuona hapa. Sasa sijajua labda nilivyoona vile akaona labda ndo amuue mwanangu, lakini yani sijaona kosa. Na kama Mungu tu alinionyesha nijue kwamba yule sio Lili, yule ni Jessica. Na tangia hapo sasa nikaanza kumuita Jessica. Nikimuita Lili saa nyingine haitiki, namuita Jessica anaitika eh. Nikaanza kulitumia yani hilo jina. Sasa ndo Jumanne hiyo, Jumatano ndo nilivyoondoka kazini nimerudi ndo kaua mtoto.
Yaani Jumanne, Jumatano kaua.
Jumanne ndo ilikuwa hivyo. Jumatano ndo. Na hiyo Jumatano tulivyoenda sokoni, yeye alikuwa nyuma amebeba mtoto, mimi nimebeba mizigo na tukanao sokoni. Kuna namba alikuwa anaongea nayo. Yaani simu alikuwa anaongea na simu. Kuna mtu anamwambia, alikuwa anamuuliza nahisi watoto labda wangapi, kwa sababu alikuwa anasema naishi na mtoto mmoja tu. Akamuuliza mshahara, akamwambia mshahara mimi napewa 40,000 na nitosha 40,000, 30,000 nampa mama, 10,000 natumia kwa sababu sina shida yoyote. Kwa hiyo nikahisi tu labda anaongea na ndugu yake, labda anamuuliza hayo maswali ya kawaida hivyo. Kwa hiyo labda nahisi pia hata huyo mtu alikuwa anaongea naye sio mtu mzuri labda hivyo.
Haya dada, pole sana.
Asante.
Kwa hiyo kwa sasa hivi kuna taratibu gani nyingine ambazo zinaendelea baada ya tukio hili kutokea?
Sasa hivi hapa nataka niende polisi, kuna namba fulani niliziona kwenye nguo zake, natakiwa nizipeleke. Na vitu vingine ndio hivyo, namsubiri mama aende huko Morogoro akaonane na dada yake amuulize vizuri ilikuwaje, msichana alimtoa wapi na kwa nini alisema mzuri, kwa sababu huyo mama mkubwa wenyewe ukimpigia simu ukimuuliza vipi, anasema alikuwa anakaa na mwanaume wake. Baadaye mara anasema sio alikuwa anakaa na nani. Kwa hiyo naye mwenyewe pia haeleweki. Ndio maana hata nikasema hata yeye anatakiwa awekwe ndani aongee ukweli, huyu msichana alimtoa wapi.
Kwa anasema alikuwa anaishi na mwanaume. Kwa maana hiyo inawezekana akapatikana, kwa sababu kama anaishi na mwanaume, mwanaume anakuwa anajua mke wake ni mtu wa wapi.
Sasa ndo na naomba iwe kweli alikuwa anaishi na mwanaume. Sasa hatuwezi jua, pengine hakuwa anaishi na mwanaume, labda uongo. Kwa hiyo mimi naomba iwe kweli kama anaishi na mwanaume na mwanaume yeye anapajua kwao hivyo.
Lakini kwa kifupi ni kwamba sasa hivi sasa tuko katika harakati za kuhakikisha kwamba anapatikana ili aweze kuchukuliwa hatua za kisheria.
Anapatikana. Yes, na naomba Mungu, naomba sana Mungu apatikane kwa sababu kamuua mwanangu vibaya. Mwanangu hajamkosea. Hata kama mimi labda nilimkosea, na mimi naamini sijamkosea, basi hata angenizuru mimi, anamzuru mtoto tena kwa kumvunja mwanangu, anamvunja shingo, anamziba pumzi. Mungu, naomba apatikane ili hata na mimi kidogo moyo wangu ulizike, kwa sababu nashindwa kulala, nashindwa kufanya chochote, sioni raha yoyote. Mwanangu bado mdogo.
Ni mtoto wako wangapi?
Wa kwanza
Oh, maskini. Pole. Baba yake yuko wapi?
ni babake yupo. Na yeye pia anahangaika kufuatilia, na huko polisi pia yupo, naenda kuonana naye.
Wakati tukio linatokea baba yeye alikuwa wapi?
Huwaga siishi naye. Yeye anakuja tu kumuona mtoto anaondoka. Ila lazima aje kila siku ya Mungu. Sema ile jana Jumatano, akanambia mimi nalala kazini, kwa hiyo wewe nenda tu nitakuja kumuona mtoto kesho.
Hiyo siku ya tukio.
Nikasema sawa.
Pole sana dada.
Nashukuru.
Ni tukio la kusikitisha. Sisi kama wadau wa sekta ya ajira ya kazi za nyumbani tunakemea vikali tukio hili ambalo limetendeka, na tunaungana na familia hii kwa hali na mali. Huyu dada atafutwe popote pale alipo na aweze kuchukuliwa hatua za kisheria ili awe mfano kwa wasichana wengine wote ambao wanaweza wakawa na fikra za namna hii kuwadhuru watoto. Mwenyewe amesema hata kama angekuwa amemkosea, lakini hakuna sheria inayompa uhalali wa kwenda kulipiza kwa mtoto. Si tu kumpiga mpaka kufikia hatua ya kumtoa roho. Siku zote tunawaambia, ukiona mahali umeshindwa upatani na bosi wako, ni heri ukaondoka, lakini sio kuanza kufanya matendo ya ukatili ya namna hii. Kwa hiyo popote pale huyu msichana alipo apatikane. Sisi tunaungana na familia hii kwa hali na mali kuhakikisha kwamba huyu binti anapatikana na anachukuliwa hatua za kisheria. Kama una maoni, una ushauri kuhusiana na masuala haya ya wafanyakazi wa majumbani au kipindi hiki, usiache kutuandikia, tuachie kwenye comment au tutumie kwenye namba zetu za simu, basi na sisi tutaendelea kuyafanyia kazi.
WanawakeLive.
Fahamu kuhusu programu yetu ya Wadada Center inayohusu wafanyakazi wa majumbani. Inatoa elimu kwa wafanyakazi wa majumbani, inawafundisha namna ya kufanya kazi zao vizuri, inatoa fursa ya ajira kwa wasichana wanaohitaji kazi za nyumbani, vile vile inaunganisha wasichana pamoja na waajiri wanaohitaji wafanyakazi wa majumbani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia 0783 13 77 77. Wote mnakaribishwa.